Wangu anakuja kuwa mgeni rasmi, basi na mimi nimekuwa na kesi yangu pale Kisutu, nikamwomba Mheshimiwa Jaji aniruhusu kwanza nije nishiriki tukio kubwa la Insta United. Kwa ufupi sana kwamba mimi nafurahia sana masuala ya michezo, na tuseme kweli, wakati inaanzishwa mimi nilijua ni kimatani matani, kwa sababu mimi Ally Kamwe ni rafiki yangu na alishaniambia na ndoto za kuwa rais, lakini kwa sijai kumuelewa rais wa nini. Kwa hiyo wakati anaianzisha nikajua ni kitu cha matani, baadaye nikasema au ndo katika kutimiza ndoto yake ya kuwa rais, maanake sasa hivi tunajua ndo rais wa Insta United. Nikasema amefanikiwa, lakini bado sikuichukulia seriously. Lakini nilipoanza kuona anaanza kufanya professional recruitment ambayo na mimi alinishirikisha kwa namna moja au nyingine, na safu ya uongozi wa Insta iliyopatikana, na mimi na mawazo yangu japo kwa uchache, lakini amenishirikisha, nikaanza kuona kwamba kumbe hawa watu wako serious. Kwa na mimi nikajitoa kwamba lazima ili jambo na mimi nilichukue kama jambo langu. Kama unavyojua kwenye masuala ya kimichezo, klabu yetu ndio klabu ya kwanza, tunaposema ndio klabu kongwe. Kwa hiyo unapotokea jambo la kimichezo kwamba kuna timu inataka kuanzishwa, sisi kama Yanga lazima tujitoe. Japo hapa sijaja kama kiongozi wa Yanga, nimekuja kama mdau mkubwa na namba moja wa Insta United. Ndugu zangu wa Insta, niwaambie kwamba hili ni jambo kubwa sana. Sijui nyie mnalichukuliaje, lakini mimi ni jambo ambalo linaninyima usingizi kila siku, kwa sababu na picture kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kutokea, ambacho kama mmekianzisha kwa matani basi mjue mmeanzisha kitu kikubwa sana sana sana. Nimefurahia style ya uongozi tulioweka. Madam CEO, nimeshiriki katika mchakato wako, ni kwa sababu tumeona uwezo wako. Mwanasheria wetu Dennis hayupo hapa, lakini Dennis ni mdogo wangu, namjua, ni mtu ambaye najua atatuvusha, kwa sababu malengo yetu tunataka kuona kwamba klabu nyingi za ligi kuu zinapata wachezaji kutokea Insta United, na pale mchezaji anapotoka Insta United, basi sisi na jopo la mawakili wa Insta United tunapata training compensation ambayo inatusaidia kukuza vipaji vya wengine wa Insta United. Kwa hiyo nikupongeze sana Ally Kamwe, niwapongeze ndugu waandishi wa habari kwa hili jambo kubwa ambalo mmeamua kulianzisha, na ukubwa wake umechagizwa zaidi na kampuni ambayo imeamua kusponsor haya mashindano. Labda ndugu yangu Ali, kama hujui, GF Truck ni kampuni kubwa Tanzania. Tanzania kwa mara ya kwanza imeanzishwa mwaka 2007. So you can imagine mwaka 2007 najua hujaja mjini, lakini Insta United ipo hapa. I mean, GF Truck iko Tanzania. Kwa hiyo wamewaamini kampuni kubwa kama GF Truck kuja kuamini, kuja kusponsor na timu kama hii, sio jambo la kulichukulia kimzamzam. Najua kwenye masuala ya michezo Tanzania mtakutana na changamoto kubwa sana na mtakuwa disappointed sana sana, nawaambia sana sana, lakini take that as a learning curve. Msikate tamaa. Tupo kwa ajili ya kuwasaidieni, tupo kwa ajili ya kuchangia kwa njia yoyote ile, lakini tunataka tuone Insta United imesimama hata kesho na kesho kutwa, baada ya miaka 10 15, na sisi baadaye tunajinasibu kwamba kipindi Mstahiki Meya wanaanzisha ile Insta United, basi na sisi tulikuwa part of it. Kwa hiyo tunaomba tuiendeleze kitofauti. Tunajua mpira wetu wa Tanzania una tamaduni zetu ambazo ni timu kongwe Simba na Yanga, tuna tamaduni zetu. Tafadhali naomba msituige. Naomba msiige tamaduni za hizi timu zetu mbili. Sisi tuache kivyetu vyetu, sisi Insta United twende kisasa zaidi. Najua tutafika mbali. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa mwaliko wenu. Ni kwamba kila jambo la Insta United kama nakuwa na muda lazima nije. Nashukuru sana, naomba tuendelee kuwasiliana. Kama pale mtahitaji msaada wangu, basi mimi muda wote nitakuwa tayari kuwasaidia. Na mimi kama alivyosema ndugu yangu Mwenyekiti, na mimi nikawa namtania Ally Kamwe leo kwamba mimi ndio mshauri.